Baada ya kuanzisha biashara ya vipodozi, baadhi ya wamiliki wa biashara ya vipodozi wamekuwa na changamoto nyingi. Hizo changamoto zimekuwa zinazuia wamiliki wa biashara ya vipodozi kuwa na biashara kubwa yenye mafanikio. Nini kifanyike ili mmiliki wa biashara ya vipodozi ufanikiwe kuwa na biashara kubwa ya vipodozi? Video hii inaeleza vigezo muhimu vitano vya jinsi ya kuendeleza biashara kubwa ya vipodozi. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie vigezo muhimu vitano vya kuendeleza biashara kubwa vipodozi. Vifuatavyo ni vigezo muhimu vitano vya kuendeleza biashara kubwa vipodozi. 1. Kufahamu sababu ya kuanzisha biashara. 2. Kufahamu jinsi ya biashara kupata faida. 3. Kufahamu siri ya biashara kuongeza mauzo. 4. Kufahamu siri ya kudhibiti gharama za biashara. Na 5. Jinsi ya kufahamu kama biashara inapata faida. Sababu ya kuanzisha biashara ya vipodozi. Ni muhimu mjasiriamali ufahamu kuwa sababu kubwa ya kuanzisha biashara ya vipodozi ni kutoa huduma kwa wateja na upate faida. Ili biashara ya vipodozi iwe endelevu, ni lazima biashara iendeshwe kwa kupata faida. Bila ya faida, biashara ya vipodozi lazima itafilisika. Kufahamu jinsi biashara ya vipodozi inavyopata faida. Ni muhimu kwa mwenye biashara ya vipodozi kufahamu jinsi unavyoweza kupata faida. Faida hupatikana kwa kupata fedha nyingi za mauzo ya vipodozi kuliko fedha unayotumia kugharamia biashara ya vipodozi. Hivi vigezo ni muhimu kwa sababu faida ni ziada inayotokana kati ya fedha ya mauzo na fedha ya matumizi. Kufahamu siri ya kuongeza kipato cha mauzo ya vipodozi. Siri ya biashara ya vipodozi kupata ongezeko la mauzo ni kupata wateja wengi ambao wanavutiwa na huduma ya biashara ya vipodozi. Kupata ongezeko la mauzo ya biashara inabidi ufanye mambo yafuatayo kwa usahihi. 1. Kuchagua wateja sahihi wa biashara ya vipodozi. 2. Kufahamu mahali walipo wateja uliowachagua. 3. Kufahamu utakavyowasiliana na wateja. 4. Kufahamu kutoka kwa wateja aina ya vipodozi wanavyopenda. Na 5. Kuwapa wateja bidhaa za vipodozi ambazo wanapenda. Kufahamu siri ya kudhibiti matumizi ya biashara ya vipodozi. Udhibiti wa matumizi ya biashara ya vipodozi hufanyika kwa njia mbili ambazo ni: 1. Kutenganisha matumizi ya biashara ya vipodozi na matumizi yako binafsi, na 2. Kutengeneza bajeti ya biashara ya vipodozi. Kutenganisha matumizi binafsi maana yake ni kuwa usitumie fedha inayotokana na mauzo kwa kufanya matumizi yako binafsi. Matumizi yako binafsi yanatakiwa yatokane na faida ya biashara na sio fedha ya mauzo. Kutengeneza bajeti ya biashara na kuitekeleza husaidia sana kudhibiti matumizi ya biashara ya vipodozi. Jinsi ya kufahamu kama biashara ya vipodozi inapata faida. Njia pekee ya kufahamu kama biashara yako ya vipodozi inapata faida ni kutunza hesabu za biashara. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya wamiliki wa biashara ya vipodozi hawana utaratibu wa kutunza hesabu sahihi za biashara. Kumiliki biashara ya vipodozi bila kutengeneza hesabu za biashara husababisha kutofahamu kama biashara inapata faida au hasara. Kutofahamu kama biashara inapata faida au hasara ni sawa na kuendesha gari huku uso wako ukiwa umeufunga kitambaa. Safari yako ya gari itakuwa ya mashaka sana na kuna uwezekano mkubwa kuwa hutafika mwisho wa safari ukiwa salama. Tumefika mwisho wa video ya vigezo muhimu vitano vya jinsi ya kuendelesha biashara kubwa ya vipodozi. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku.
Asante na karibu tena.